Naomba kutambulisha kwenu moja kati ya bidhaa zinazozalishwa na PADO. Bidhaa hii inaitwa Tanzania Mining Forum, kwa kifupi TAMFO, yaani jukwaa la uchimbaji madini Tanzania. Wazo la kuunda jukwaa la sekta ya madini TAMFO linatokana na ukweli kuwa sekta hii imekuwa ikitoa mchango mkubwa kwenye pato la nchi yetu. Kwa mfano, ni ukweli usiofichika kuwa katika kipindi ambacho dunia iliathiriwa sana na Uviko 19 kati ya mwaka 2019 na 2021, sekta ya madini ndiyo iliyotuvusha katika kutupatia fedha za kigeni kama nchi, hasa baada ya sekta ya utalii kutikiswa na madhara yatokanayo na gonjwa hilo. Lakini pia hivi karibuni wote tumeshuhudia mikataba kadhaa mipya ikisainiwa baina ya makampuni ya madini na serikali ya awamu ya sita. Ukweli kwamba kama nchi tunadhamiria kuanza uchimbaji wa madini aghalabu, yaani rare earth, wengine wanaita critical minerals, unatupa msukumo pia kama PADO kuhakikisha kuwa uchimbaji wa madini katika nchi yetu unakuwa endelevu. Kwa mwaka huu TAMFO inafanyika kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 10 mwezi wa 3 huko mjini Mwanza. Jukwaa hili la kimataifa la uchimbaji wa madini litajumuisha wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali, makampuni ya uchimbaji wa madini, wachimbaji wadogo, taasisi zisizo za serikali zinazojihusisha na madini na makampuni ya ndani na nje ya nchi yanayotengeneza au kusambaza mitambo ya teknolojia zinazotumika katika uchimbaji wa madini. Mada kuu ya TAMFO kwa mwaka huu ni uchimbaji wa madini endelevu na jinsi gani teknolojia zinaweza kufanya uchimbaji wa madini uzingatie mabadiliko ya tabia nchi. Naomba kurudia. Mada kuu ya TAMFO ya mwaka huu ni uchimbaji wa madini endelevu, ni jinsi gani teknolojia zinaweza kufanya uchimbaji wa madini uzingatie mabadiliko ya tabia nchi. Kama nilivyosema awali, TAMFO 2022 itafanyika kwa siku mbili. Siku ya kwanza itajumuisha hotuba za viongozi wa serikali na wadau, mawasilisho ya kitaalamu pamoja na midahalo itakayohusisha wadau wa sekta ya madini watakaokuwa wamealikwa. Mawasilisho yatajumuisha mada kama uwajibikaji katika uchimbaji wa madini kwa maana ya utunzaji wa mazingira, hali halisi kuhusu uchimbaji wa madini na mabadiliko ya tabia nchi, uchimbaji wa madini shirikishi na endelevu unaohusisha jinsia zote, vijana na watu wanaoishi na ulemavu. Lakini kama ilivyo ada kwa PADO, nadharia huambatanishwa na vitendo. Naomba nirudie hiyo. Kama ilivyo ada kwa PADO, nadharia huambatanishwa na vitendo. Hivyo basi, siku ya pili ya TAMFO 2022 itahusisha maonesho ya teknolojia mbalimbali zinazoweza kusaidia sekta ya madini iwe endelevu. Hii inaambatana na maonyesho ya namna uchimbaji unafanyika katika maeneo mbalimbali ya nchi. Kwa maana hiyo basi, siku hiyo ya pili inategemewa kuonyesha mahali tulipo na teknolojia ambazo pengine zingetumika, uchimbaji wa madini nchini ungekuwa rafiki zaidi. Tayari makampuni zaidi ya 10 yaliyopo ndani ya nchi na nje ya nchi yamekwisha thibitisha ushiriki wao kwenye TAMFO ya mwaka huu. Nipende kusema waziri wa sekta husika Mheshimiwa Doto Biteko na naibu waziri wa viwanda Mheshimiwa Ali Gugu wametupa kauli thabiti kuhusu ushiriki wao kwenye kongamano hili. Kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Biteko, PADO inaendelea kufanya kila linalowezekana ili kumpata Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze naye kufika Mwanza na kushiriki nasi kama mgeni rasmi. Viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo wale kutoka Wizara ya Madini, Shirika la Madini la Taifa STAMICO, Tume ya Madini watashiriki pia.
Makampuni makubwa na ya kati na madogo ya uchimbaji wa madini, wachimbaji wadogo, wauzaji wa teknolojia za uchimbaji wa madini pamoja na wauzaji wa vitu vya thamani wataleta wawakilishi wao. Mwisho kabisa, tutakuwa na wadau mbalimbali wa sekta ya madini wakiwemo wahadhiri, wanaharakati, watafiti, waandishi wa habari na kadhalika. Naomba nichukue nafasi hii kualika wadau tujumuike pamoja katika kutathmini sekta yetu ya madini katika mtazamo wa kuhakikisha uchimbaji endelevu.
Tunategemea kuwa na washiriki kutoka nchi za nje ambao tutasaidiana kufanya majadiliano ambayo yatatusaidia kwenye sera zetu hapa Tanzania. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika dunia na katika taifa letu inayoendana na mambo ya uchimbaji madini. Profesa hapa aligusia kuhusu uchimbaji wa madini aghalabu ama kwa Kiingereza rare earth, na madini mengine ambayo yako kwenye nani hiyo moja, kategori hiyo moja. Na ni mjadala ambao ni mpana unaoendelea kimataifa kuhusu jinsi gani tunaweza tukautumia hiyo kwa ajili ya kwenda kwenye jambo ambalo tunaita kuhama kwenye matumizi ya nishati, energy transition. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia jinsi gani haya madini Tanzania yanaweza kutumika na kufanya hii discussion ikawa ya kimataifa pia. Kwa hiyo ni moja ya jukwaa la kufanya majadiliano ya kisera na ya kinadharia kama alivyotaja profesa, yanayotusaidia katika kusogeza maendeleo katika sekta hii.
Tofauti na tamasha yetu au kongamano yetu, pale tunaposema linking theory by practice. Siku ya kwanza tutakuwa na hiyo theory, siku ya pili tutakuwa na practice. Na wageni wetu, stakeholders na policy makers, tutaweza kuenda kwa kushirikiana na Mwanza Precious Refinery, tutaweza kuenda kwenye tukio halisi. Pale tunapoongelea hapa kuna madini aina haya, kwa hiyo tutaenda physically kwenye field. Siku ya kwanza itakuwa ni jukwaa la theory, siku ya pili yake itakuwa ni practice, na tutakuwa pia na exhibition. Na kama tulivyoongelea, tunaendelea kwenye masuala ya climate change, kwa hiyo tunataka kuona teknolojia ipi itafaa. Na kuongezea, tumeona kwenye masuala ya madini sana wanawake wamejikita, kwa hiyo tutakuwa pia na jukwaa la wanawake kuonesha mchango wao mkuu na jinsi wanavyopambana na hali ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo pia tutakuwa na kwenye kongamano letu pia tutakuwa na sekta ya wanawake na vijana.